Hii ni sensa ya anga imeonyesha idadi kushuka kutoka hapo. Hasa inapanga kufanya uhakiki kwa kutumia sensa ya ardhini na teknolojia nyingine. Kuona
Inawezekana huku chini hawaonekani vizuri au wengine twiga ni wafupi.
juu kule hasa hawa swala swala. Maana hapa ni swala pamoja na twiga.
Ni swala pamoja na twiga.
Serikali yatoa ufafanuzi kuhusu kupungua kwa swala twiga.
Na twiga. Okay.
Kwa hiyo hapo inawezekana pia
Sawa. Swala kweli.
bwana, ukurasa wa 3 masuala ya utalii hayo utasoma hapo na uhifadhi pia. Lakini habari nyingine nasomeka, Mwigulu awapongeza wakulima, asema Tanzania yazalisha chakula cha kutosha. Ukurasa wa pili utasoma, umesikia pia kwenye gazeti Majira habari hiyo. Lakini Waziri Sangu anasema tumieni fursa ya korosho kuchochea ukuaji uchumi. Habari hii pia umeisikia kwenye gazeti lililopita. TANESCO yatangaza awamu mpya ya kazi, yakamilisha 94% ya mradi wa njia ya umeme.
Ingekuwa pale White House Dodoma, nasikia tu makofi tu na imani na TANESCO.
Hivi
Oya, oya.
kazi
TANESCO kweli.
wanaangaza maisha yako, lakini kushangaa
Ndio maana nawapa heko. Nawapa heko.
Kweli unajua.
Goele anasema hatua ya kwanza tayari. Kwa mkatiko mwingine umeme tutegemee kuanzia tarehe 11 wiki ijayo.
Tuliambiwa ile mpaka tarehe 17 ila kwa awamu awamu mkatiko
Ngoma hiyo. Kwa maana sasa hivi wametupumzisha hapa.
sasa au katiki sasa.
Leo tarehe 6.
6
6 leo, 7, 8, 9, 10 tunaingia kwenye ajenda nyingine mkatiko, hatua ya pili sasa.
10 tunamaliza kwenye mkatiko mwingine.
Unajua jana nimecheka sasa kwa sababu nimecheka kimoyomoyo. Kuna vipindi vingine haviruhusu kucheka kama hiki hapa.
Yeah, kabisa.
Unaweza ukacheka. Sasa ile cha makala ya habari ni ngumu sana kucheka.
Yeah. Wewe mwenyewe unaona kwa mazingira unachekaje sasa wewe?
Ila tulikuwa na taarifa hii ya Goele, huyu kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa TANESCO. Anasema, alikuwa anasema amemaliza hiyo na wamerejesha huduma sasa.
Shughuli zingine ziendelee hapo.
Sasa wakati hiyo taarifa ya kurejesha huduma ndio umeme ukawa umekatika.
Hapo hapo.
Ukawa umekatika. Yani tunaendelea na hiyo taarifa, umeme umekatika. Yani haupo ile jioni, si unakumbuka?
Okay, sawa sawa.
Sasa wananzengo tunapongeza TANESCO kwa kurejesha huduma. Wengine akasema sasa hivi mbona siwaelewi waandishi wa habari, mimi mnanichanganya.
Maana wakati unapanda na hiyo taarifa, yawezekana mtu mwingine yeye imani yake anajua upo naye yani. Sasa inakuwaje kwenye taarifa hii tena ya kurudishiwa huduma afu nakatika?
So umeme haupo kwetu, mnasema mnawapongeza wamerudisha umeme wapi? Sasa ilibidi tu kwa sababu ya huyo mmoja ilibidi turudi kutoa ufafanuzi sasa, unajua
Okay. Uwe
Ili ni tatizo letu sisi. Unajua kuna matatizo ya kifamilia na matatizo ya kijamii.
ya kabisa. Kwa